Rabi'an, qaidatu inna dar'a al-mafasid muqaddamun ala jalbi al-masalih. Huu ni msingi mwingine, kuzuia ufisadi kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi. Inna dar'a al-mafasidi muqaddamun ala jalbi al-masalih, kuzuia ufisadi kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi. Huu ni msingi katika misingi ya dini. Wadalilu lihadhihi alqaida, dalili ya msingi huu, awalan qawluhu ta'ala wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu allaha adwan bighairi ilmi, msiwatusi msiwatukane wale wanaoabudu badali ya Allah, wanaoabudu vitu vingine, msiwatukane. Fayasubbu allaha adwan bighairi ilmin, na wao wakamtukana Allah kwa uadui bila ilmu yoyote. Msiwatukane wasije wakamtukana Allah adwan bighairi ilmin. Sasa kuzuia ufisadi hapa ni hii kumtukana Allah. Anasema faharrama Allahu sabba alihati almushrikin, Allah ameharamisha kuwatukana waungu wa washirikina. Maa kauni sabbi ghaidhan wa himyatan lillah, pamoja na kuwa kutukana ni ghaidh, ni hasira na ni kumlinda Allah, wa ihanatan lialihatihim, na ni kuwadharau na kuwakwaza waungu wao, likaunihi dhari'atan ila sabbihim lillahi ta'ala. Hii imeharamishwa kwa sababu isije ikawa ni sababu ya kumtukana kwao Allah azza wa jalla. Si wamewatukana waungu wetu masanamu, na sisi tumtukana basi Allah wao. Huu ndio ufisadi uliozuiliwa hapa, umeelewa? Ufisadi umezuiliwa ni huu wa kutukanwa Allah. Ikiwa mtawatukana masanamu yao, wao watamtukana Allah. Wakana maslahata tarki masabbati llahi ta'ala, wakana maslahatu tarki masabbati llahi ta'ala arjaha min maslahati sabbina lialihatihim. Ikawa maslahi ya kuacha kumtukana Allah azza wa jalla yana nguvu zaidi kuliko maslaha yetu ya kuwatukana waungu wao. Maslaha ya kutotukanwa Allah ni makubwa, kwa hiyo ndio imezuiwa ufisadi wa kumtukana Allah kuliko kuleta maslahi ya sisi kuwatukana waungu wao. Inna dar'a al-mafasid muqaddamun ala jalbi al-masalih. Pili, wajaa fi hadithi Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ya Aisha law anna qaumaka hadithu ahdin bijahiliya la amartu bil bayti fahudin faadkhaltu fihi ma ukhrija minhu wa alzaqathu bil ardi. Alhaditha muttafaqun alayhi. Ewe Aisha, lau jamaa zako ni hadithu ahdin bijahiliya, yani ni wapya kwa ujahilia, ningeamrisha Alkaaba ivunjwe nikaingiza ndani yake vile vitu vilivyotolewa, wa alzaqtuhu bil ardi, na nikaviambatisha na kushikanisha na ardhi. يقول وجه الدلالة من هذا الحديث، ففي هذا الحديث دلالة ظاهرة على معنى هذه القاعدة. Katika hadithi hii kuna ufahamisho wa wazi wa maana ya msingi huu. Idh tarku nabii sallallahu alaihi wasallam maslahati au maslahata binai albayt alatiq ala ususi Ibrahim alayhi salam lidar'i mafsadatin khashiya wuqu'aha in huwa hadamahu wa banahu alaiha. Kuacha Mtume sallam maslahi ya kujenga Alkaaba ya zamani, kuijenga upya, kuijenga kwa misingi ile Ibrahim alayhi salam. Kwa nini hakuijenga ala ususi Ibrahim alayhi salam? Kwa sababu ya kuzuia ufisadi ambao aliogopea kutokea ufisadi huu, in huwa hadamahu wa banahu alaiha, ikiwa ataivunja Alkaaba na kuijenga juu ya ile misingi ya Ibrahim alayhi salam. Mafisadi wenyewe, ufisadi wenyewe ni upi? Wa hiya nufuru nnasi anil islam, watu wangeuchukia Uislamu.
Au riddatuhum, au kuritadi kwao, bisababi hadha alfil, kwa sababu ya kitendo hiki cha kuvunja Alkaaba. Kuna baadhi ya watu wangetoka katika Uislamu, mbona Alkaaba imevunjwa? Umeelewa? Mbona Alkaaba imevunjwa? Watu watoka wengine katika Uislamu, pamoja kwamba ni mtume aliyevunja, lakini watu wengine wangetoka katika Uislamu. Kwa hiyo mtume alizuia ufisadi huo wa watu kutoka katika Uislamu na kuuchukia Uislamu, na ndiyo maana hakuvunja Alkaaba, akaijenga katika misingi ile ya Ibrahim alayhi salam. Faqaddama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dar'a hadhihi al-mafsada ala jalbi tilka al-maslaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akazuia ufisadi huu kuliko kuleta maslahi hayo ya kuijenga Alkaaba ala ususi Ibrahim. Huu ni mfano wa pili wa kaida hii, inna dar'a al-mafasid muqaddamun ala jalbi al-masalih. Maandamano, tuje katika mfano hai. Maandamano yamekatazwa na Uislamu. Kwa sababu gani? Maandamano yanaleta ufisadi mkubwa, yanaleta madhara kwa watu. Watu wakifanya maandamano, hiyo tear gas, wengine wametoka machozi, wengine wamepofuka. Ufisadi huo unaoletwa na maandamano, unaelewa? Kwa kuzuia ufisadi huu ni kuacha maandamano, watu wasifanye maandamano, kwa sababu kuna ufisadi mwingi, madhara mengi yatatokea. Migomo hivyo hivyo, migomo kazini. Uislamu haukiri mambo ya migomo kazini, sababu kuna wengine watafukuzwa kazi hapo, si ndio? Ni madhara hayo yatawapata watu. Kwa hiyo hakuna migomo katika Uislamu, hakuna maandamano. Darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih. Thalithan, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yakuffu an qatli almunafiqin ma'a kaunihi maslaha lialla yakuna dhari'atan ila tanfiri an-nas wa qawlihim inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Mfano wa tatu, Mtume sallam alikuwa akijizuia kuwaua wanafiki, alikuwa hawaui wanafiki ma kaunihi maslaha, kwa sababu pamoja na kwamba kuwaua wanafiki ni maslaha, lialla yakuna dhari'atan ila tanfiri nnas, isije ikawa hiyo ni sababu ya watu kuchukia Uislamu na kusema kwamba Muhammad anawaua masahaba wake, sababu kuna watu wengine hawajui wanafiki ni kina nani. Sasa akiwaua wanafiki watu watadhania kwamba kumbe Muhammad aua masahaba wake, hakuna haja ya kumfuata. Darul mafasid muqaddamun ala jalbi masalih. Wanafiki walikuwa mtume akiwaeleza fulani mnafiki, anaelezewa mtume, anapewa wahi fulani mnafiki, fulani mnafiki, lakini hakuwaua sababu watu wengine hawajui wale kama ni wanafiki, wajua ni masahaba. Kwa hiyo angewaua wanafiki, na ndio maana mtume mara kwa mara akimzuia nani? Umar ibn Khattab. Mtu akikosea, wacha nimkate shingo, mnafiki, wacha nimkate shingo. La, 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 wasije wakasema kwa Muhammad aua masahaba wake, kumbe si sahabi, ni mnafiki. Lakini mtume anazuia ufisadi wa watu kudhania kwamba Muhammad anaua masahaba wake. Mfano wa nne, nahyuhu sallallahu alaihi wasallam an qatli al-umarai wal khuruji ala al-a'imma. Huu mfano huu hai, makatazo ya Mtume sallam ya kuwaua viongozi na kutoka katika taa ya viongozi hao, wa in dhalamu, hata wakiwa ni madhalimu, hata wakidhulumu. Watu wasitoke katika taa wakafanya maandamano kama walivyofanya kule Nairobi, wasifanye hivyo. Hiyo ndio al-khuruju ala al-imam, ndio kutoka katika taa ya kiongozi hiyo, hata kama ni dhalim kiongozi. Ma aqamu salata, muda wa kwamba viongozi wanasimamisha sala, saddan lidhari'ati alfasadi alazim, kwa kuzuia sababu ya ufisadi mkubwa wa sharri alkathir, na shari nyingi. Fa innahu hasala bisababi qitalihim wal khuruji alayhim adhaafu adhaafu ma hum alayhi min munkar, ilipatikana kwa sababu ya kuwaua Kuwaua viongozi na kupigana na viongozi na kutoka katika taa yao, zaidi ya munkari ulitokea na ukapatikana. Wal umma fi baqaya tilka shururi ila al'an, umma bado katika mabaki ya maovu hayo mpaka sasa. Mpaka sasa umma unakumbuka bakaya za maovu yaliyotokea kwa sababu ya kutoka katika taa ya viongozi na kupigana na viongozi. Ndio maana Uislamu unakataza maandamano, sawa kiongozi ni Muislamu au ni kafiri, sawa kiongozi asali au hasali, ni dhalim au ni mwadilifu, ni marufuku kutoka katika taa ya kiongozi huyo. Watu wafanye subra, kwani anayeweka bei ni nani? Almusairu huwa Allah, anayeweka bei ni Allah. Allah ndiye anayepandisha bei na anayeshusha bei ni yeye Allah. Mazao yakiwa mengi bei inakuwa juu. Sasa nani anayeleta mazao? Ni Allah. Kwa kila mazao yanavyozidi ndio bei zinavyokuwa chini, kila mazao yanapopungua bei zinakuwa juu. Kwa ni Allah. Allahu huwa almusair, si Ruto wala si nani. Hamjafahamu? Qala alayhi salatu wassalam, idha buyi'a li khalifataini faqtulu al-akhira minhuma. Haya, wakifanywa bai'a makhalifa wawili, muweni yule wa mwisho katika hao. Bado hamjafahamu? Basi kama hamjafahamu tuendelee. Sadda lidhari'ati fitna, hii ni kwa ajili ya kuzuia sababu ya fitna. Intaha mulakhasan min kalami Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo kaida hii inaendelea ila yaum al-qiyama. Inna dar al-mafasid muqaddamun ala jalbi al-masalih. ويقول شيخ الإسلام بعدما ذكر جملة من الفروع المندرجة تحت قاعدة درء المفاسد أولى من جلب المصالح. Anasema Sheikh al-Islam baada ya kutaja jumla ya furu zinazoingia chini ya msingi huu kuzuia mafisadi ni aula kuliko kuleta maslahi. Baada ya kutaja hivyo, wa annahu idha ta'aradat almasalih walmafasid quddima alarjahu minhuma ala almarjuh, ikipingana maslahi na ufisadi yakipingana, litatangulizwa lile lililo nguvu, lenye nguvu katika hayo mawili kuliko marjuh lililoshindwa nguvu. Quddima alarjahu minhuma ala almarjuh. Hii ni idha taaradat almafasidu walmasalih. Qala rahimahullah, wa minha anna min usuli ahli sunnati wal jamaa luzuma aljamaa. Pia ni katika misingi hiyo, katika misingi ya ahli sunna wal jamaa ni kulazimiana na jamaa, wa tarka qitali al-aimma ay a'immati al-jawr, na kuacha kuwapiga viongozi wa dhulma. Hii ni katika misingi ya ahli sunna wal jamaa, kulazimiana na jamaa na kuacha kuwapiga vita na kuwakashifu viongozi wa dhulma. Wa tarka alqitali fi alfitna, pia ni katika misingi ya ahli sunna wal jamaa kuacha kupigana katika fitna, watu wasipigane. Wajima'u dhalika dakhilun fil qa'idati al-amma, mkusanyiko wa hayo unaingia katika msingi huu amma, fima idha ta'aradat al-masalih wal mafasid wal hasanat was sayiat, yakipingana maslahi na mafisadi, mema na maovu, au tazahamat fa innahu yajibu tarjihu rajihi minhuma, ni lazima kuipa nguvu yenye nguvu katika hayo mawili. Fima idha tazahamat almasalih walmafasid, hii ni yakipingana, au wataaradat almasalih walmafasid. Fa inna al-amra wan-nahya wa in kana mutadamminan litahsili maslaha wa daf'i mafsada fayundharu fil mu'arid lahu, kuamrisha na kukataza japokuwa inaingia katika kuleta maslahi na kuzuia ufisadi, inaangaliwa ile muarid linalopinga hapo.
Fa in kana ma yafutu min almasalih au yahsulu min almafasid aktharu, ikiwa litakalokosekana katika masalih au litakalopatikana katika mafasid ndio zaidi, litakalokosekana katika maslahi ni zaidi au litakalopatikana katika ufisadi ni zaidi, lam yakun ma'muran bihi, halitakuwa lenye kuamrishwa hilo la maslahi, bali yakunu muharraman idha kanat mafsadatuhu akthara min maslahatihi, itakuwa lenye kuharamishwa ikiwa ufisadi wake ni zaidi kuliko maslahi yake. Mfano mtu atoka hapa enda kwenye baa, si baa gani, Sabasaba pale, enda kwenye baa pale kushika wale, fungeni huko chupa hizi mwaga. Si maslahi hayo, si ni maslahi hayo. Sasa madhara na mafisadi, hatoki pale yule na walevi wale walio ndani watamaliza, si ndio? Ufisadi huo. Sasa ni haramu kwenda pale wewe peke yako uenda pale uenda kataza munkari ule wa watu kulewa, watakumaliza. Hamjafahamu? Kama hamjafahamu nendeni. Huu ni mfano tu hai, umeelewa? Kuondosha munkar kwa mambo kama yale ni kwa viongozi. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Hii biyadihi ni viongozi wana uwezo wa kwenda kufunga baa zote, lakini wewe raia ukafunge baa, baa gani utaifunga? Huwezi, watakumaliza walevi. Walevi hawaelewi, hawana akili, majanini. Kwa hiyo hapa ndio bali yakunu muharraman idha kanat mafsadatuhu akthara min maslahi, ikiwa ufisadi wake ni mkubwa kuliko maslahi yake. Hapa hautaamrisha mema hapo wala kukataza maovu, utachukia sasa kwa moyo wako hapo. Waatibaru maqadiri almasalih walmafasid huwa bimizani sharia, mazingatio ya hii makadirio ya maslahi na mafisadi ni kwa kipimo cha sheria. Waatibaru maqadiri almasalih walmafasid huwa bimizani sharia, mazingatio ya makadirio ya maslahi na mafsada ni kwa mizani ya kisheria, si mizani ya akili tu ya kila mtu. Wa ala hadha idha kana ash-shakhsu au at-taifa jami'ina baina ma'rufin wa munkarin bihaythu la yufarriquna bainahuma bal imma yaf'aluhuma jami'an au yatrukuhuma jami'an lam yajuz an ya'muru bima'rufin wala an yanhaw 'an munkarin bal yunzaru. Kayfa yunzar? Fa idha kana al-ma'rufu akthara umira bihi hatta law istalzama ma huwa dunahu min al-munkar, wala yunha 'an munkarin yastalzimu tafwita ma'rufin a'zama minhu. Mfano wa kutozingatia akili isipokuwa kwa mizani ya kisheria, asema ikiwa mtu au kundi la watu wamekusanya baina ya mema na maovu, kuna watu wana mema na maovu, au mtu anafanya mambo mema pia anafanya maovu, bihaithu la yufarriquna bainahuma, kwa namna ambapo hawafarikishi baina yao, hayo mema ndiyo mengi au maovu ni mengi. Bal imma an yaf'aluhuma jami'an au yatrukuhuma jami'an, bali ima wayafanye yote hayo au wayawache yote hayo. Lam yajuz an yu'maru bima'rufin, hawa haijuzu kuamrisha mema, kuamrishwa mema, wala an yunhau an munkar, wala kukataza munkar, bali yundharu, bali inaangaliwa. Fa in kana alma'rufu akthara umira bihi, ikiwa maarufu ndiyo mwingi zaidi, wanaamrishwa kufanya hiyo maarufu, hatta law istulzima ma huwa dunahu min almunkar, hata lau ikilazimika lile ambalo ni chini yake katika munkar. Wala yunha an munkarin yastalzimu tafwita ma'rufin a'zama minhu, Wala hautakataza munkar ambao unalazimu kukosesha maaruf ambao ni mkubwa kuliko huo munkar. Lianna an-nahya yakunu hinaidhin min babi saddi an sabilillah, makatazo hapo itakuwa ni katika upande wa kuzuia njia ya Allah, wasai fi zawali taatihi wa taati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na inakuwa ni kwenda na katika kuondosha kumtii Allah na kumtii mtume wake, wa zawali fi'li alhasanat, na kuondoka kutendwa hayo mambo mema. Wa in kana almunkaru aghlaba naha anhu, ikiwa munkar ndiyo mwingi ataukataza. Hatta law istalzama fawata ma huwa dunahu min alma'ruf, hata lau ikilazimisha kukosa lililo chini yake katika maarufu. ويكون الأمر بذلك المعروف المستلزم للمنكر الزائد عليه أمرا منكرا وسعيا في معصية الله ورسوله. Itakuwa kuamrisha hilo maarufu kunalazimisha munkar uliozidi hiyo amri munkaran na sa'yan fi ma'siyati llahi wa rasulihi. Hii ndiyo mizani ya kisheria inayopimwa, si kuangalia mtu akili yake. Amma law takafa almaruf walmunkaru almutalazimani fala yu'maru bihima wala yunha anhuma. Ama lau ilifanana maarufu na munkar yenye kulazimiana, hapo fala yu'maru bihima wala yunha anhuma, hayakatazwi yote mawili, hayaamrishi yote mawili wala hayakatazwi. Fataratan yasluhu al-amru wa taratan yasluhu an-nahyu wa taratan la yasluhu amrun wala nahyu. Mara nyingine inafaa kuamrisha, mara nyingine inafaa kukataza, mara nyingine haifai kuamrisha wala kukataza. Wa haithu kana al-ma'rufu wal-munkaru mutalazimain, na popote itapokuwa maarufu na munkar zinalazimiana. Wadhalika fil umuri almuayyana alwaqi'a, na hilo ni katika mambo maalumu yenye kutokea. Wa amma min jihati an-naw'i fayu'maru bil ma'rufi mutlaqan, ama katika upande wa sampuli huamrishwa mema mutlaqan, wa yunha 'anil munkari mutlaqan. Lakini katika muayyan, katika munkar upande wa mutlaqan huamrishwa mema mutlaqan na ukatazwa maovu mutlaqan. Wa fil fa'il alwahid wat-ta'ifati alwahida yu'maru bima'rufiha wa yunha 'an munkariha. Katika mtendaji mmoja na kikundi kimoja huamrishwa mema kikundi kizima na ukatazwa munkar kikundi kizima. Wa yuhmadu mahmuduha wa yudhammu madhmumuha, husifiwa yule mwenye kusifiwa katika kikundi hicho na hukashifiwa mwenye kukashifiwa katika kikundi hicho. Bihaithu la yatadhammanu al-amru bilma'rufi fawata akthara minhu au husula munkarin fawqahu, kwa namna ambapo haikusanyi ile kuamrisha mema kukosesha zaidi ya huo mwema au kupatikana munkar zaidi yake. Wala yatadhammanu an-nahyu 'anil munkar husula ma huwa ankaru minhu au fawata ma'rufin arjaha minhu. Pia haikusanyi kukataza munkar kupatikana jambo ambalo ni ankar, yani ni ovu zaidi kuliko hilo, au kukosa ma'rufin arjaha minhu, lenye nguvu kuliko hilo. Qala min hadha albab iqraru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li'Abdillah ibn Ubay bin Salul wa amthalihi min a'immati an-nifaq wal fujur lima lahum min a'wan. Katika upande huu ni Mtume sallam kukiri na kumthibitishia Abdullah ibn Ubay bin Salul na mifano wake katika viongozi wa wanafiki na uovu, kwa sababu walikuwa na awan, wasaidizi. Fa izalatu munkarihi binaw'in min iqabihi mustalzimatun izalata ma'rufin akthara min dhalik yughdabu qaumuhu wa hamiyatuhum wa binufuri an-nasi idha sami'u anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Mtume Muhammad alimjua Abdullah ibn Ubay ibn Salul kwamba ndio rasul munafiqin, lakini hakumuua kwa sababu ana wasaidizi. Kwa kuondosha munkari wake binau'in min iqabihi, kwa sampuli ya kumwadhibu, hii inalazimisha kuondosha maaruf akthar min huwa min dhalika almunkar. Yughdhabu qaumuhu, yani wa kaumu zake wataghadhibishwa, jamaa zake wanafiki wataghadhibishwa, hamiyatuhum, kile kibri chao na kulinda kwao, na watu watachukia, watamchukia Mtume Muhammad wakisikia kwamba Muhammad anawaua masahaba wake. Hii ni katika upande huu kwamba munkar hautakatazwa ikiwa munkar utaleta jambo ambalo ni munkar zaidi. Si mwanielewa au unapiga makelele tu hapo? Mpo? Khamisan, qaidatu anna al-ahkam al-usuliyya wal-furu'iyya la tatimmu illa bi amrayn huma wujudu ash-shurut wa intifa'u al-mawani. Msingi mwingine wa tano ni kwamba hukumu za usulia na furuia, misingi na furui zake, hizi hazitimii isipokuwa kwa mambo mawili, huma wujudu shurut wa intifa'u almawani, kupatikana masharti na kutopatikana vizuizi. Kupatikana masharti wa intifa'u mawani, na kutokuwepo vizuizi. Qultu wa hadha aslun adhimun fi jamii ahkami shar'i, huu ni msingi mkubwa katika hukumu zote za kisheria, sawaan kanat usulan am furu'an, sawa ni misingi au ni furuu za misingi hiyo. La budda min shuruti min wujudi shurutiha wa intifai mawani'iha, lazima yapatikane masharti yake na kuondoka vizuizi vyake. Falau wujida shartu, lau sharti ikiwapo, lakin hunaka mani'un, lakin kana hunaka mani'un lam yasiha alhukmu, lakini kuna kizuizi, hukumu haitasihi mpaka iwe sharti ipo na kizuizi hakuna. Min dhalika mathalan ayatul wa'id fi haqqi man irtakaba umuran muharrama, aya za makamio ya adhabu kwa haki ya yule mwenye kufanya mambo yenye kuharamishwa, mwenye kufanya mambo muharrama yenye kuharamishwa. Fahuwa ahlun lima jaa fi nususi min alwa'id, ye anastahiki makamio yaliyokuja katika nusus. Mathalan, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, sio? Waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadibahu, sio? Wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu. Unaona, hii ni jaza ya mwenye kumuua Muislamu kwa makusudi. Sasa ayatul wa'id fi haqqi man irtakaba umuran muharrama fahuwa ahlun, anastahiki makamio yaliyokuja katika nususi. Lakin qad yakunu hunaka mani'un yamna'u min al-iqab, lakini huenda ikawa kuna kizuizi kitakachozuia adhabu hii ya jahannam. Katauba, kama toba, akitubia huyu aliyeua anasamehewa, si ndio? Au istighfari almu'minin, au kuombewa na maghfira na waumini, au almasaib, mitihani na matatizo yaliyompata pia inafuta madhambi yake, au ghairi dhalik min mukaffirati dhunub, au mengineyo katika vyenye kufuta madhambi. Huo ni mfano wa kwamba nini, wujudu shurut wa intifa'ul mawani, kwa lazima hukumu itakuwepo ikiwa masharti yapo na hakuna kizuizi. Lakini ikiwa masharti yapo lakini kuna vizuizi au kizuizi, ile hukumu haitakuwepo pale. Qala wa min dhalik, ni katika mfano pia huo, as-salatu mathalan, sala kwa mfano, la budda min wujudi shartiha wa huwa at-tahara, sala lazima ipatikane sharti yake ambayo ni udhu.
Faman arada salata bila tahara fala tasihu minhu, anayetaka kusali bila udhu sala haisihi kwake, lifaqdi shartiha, kwa kukosa sharti yake ambayo ni udhu. Mafhumu hadha? Wa min hadha al-asli at-takfir wat-tabdi' wat-tafsiq. Pia ni katika msingi huu kukufurisha mtu na kumtia mtu katika bid'a na kumfanya mtu ni fasik. Pia lazima masharti yapatikane na kusiwepo kizuizi, ndio mtu huyo atakuwa ni fasik au ni kafir au ni mubtadi. Wa huwa babun qad adhumat fihi alfitna walmihna, huu ni mlango ambapo fitna zimekuwa kubwa na mitihani imekuwa mikubwa. Watashat fihi alahlam, akili zimepotea kwa jambo hili. Wakathura fihi aliftiraqu, mfarakano na kithiri. Watashattatat fihi alahwa wal ara, ahwa na ara zimetapanyika na kutawanyika. Kwa hiyo huwezi ukamtia mtu katika bid'a mpaka masharti yawepo na kusiwepo na kizuizi. Huwezi ukamfanya mtu ni kafiri mpaka sharti ziwepo na kusiwe na kizuizi. Pengine kalazimishwa ukafiri huo, kizuizi hicho. Wa mawqifu ahli sunnati wal jamaa as-sairina ala manhaji as-salaf as-salih min takfiri ahli al-bid'a wal aqaid al-fasida huwa at-tafsir. Asema mawqif na msimamo wa ahli sunna wal jamaa wenye kwenda juu ya njia hii ya salafu saleh ya kuwakufurisha watu wa bid'a na watu wenye itikadi mbaya, mawqifi yao ni tafsiri, upambanuzi. Wa huwa anna ahla albid'a laysu ala darajatin wahida, watu wa bid'a hawako katika daraja moja. Faminhum man huwa maqtu'un bitakfirihi, kuna katika wao mtu anayekatwa kabisa kwamba huyo ni kafiri. Kama ata biqaulin au fi'lin mukaffir, kama aliyeleta kauli, aliyesema kauli au aliyefanya kitendo kinachokufurisha, huu moja kwa moja ni kafiri. Unaelewa? Amsujudia kiumbe, mtu amsujudia mke wake ha? Mtu akifika tu kile akitoka msikitini amsujudia mke wake, si ni shirki. Ibada ya sujudi yafanyiwa Allah peke yake, yeye amsujudia mke, si mapenzi hayo, huo ni ushirikina huo. Qala watammat fi haqqihi shurutu at-takfir, zikakamilika katika haki yake sharti za kumkufurisha. Wantafat mawani'uhu, vikaondoka vizuizi vyake, hakuna kizuizi. Wa minhum man la yuhkamu bikufrihi, kuna katika wao ambao hahukumiwi ukafiri wake, lintifai dhalika fi haqqihi, kwa kukanushwa hayo ila vizuizi kwamba vipo katika haki yake. Kwa hiyo mubtadi'a wana wako sampuli nyingi, hawako katika daraja moja. Thumma innal qawla fi takfiri ahli albid'a والتكفير عموما مبني على أصلين عظيمين. Kisha maneno ya kuwakufurisha ahlul bid'a na kukufurisha umuman kunajengewa misingi miwili mikubwa. Ahaduhuma dalalatul kitabi was sunna ala anna alqawla au alfi'la as-sadira min almahkumi alayhi mujibun litakfir. Jambo la kwanza katika mambo hayo misingi miwili mikubwa ni kuwa ufahamisho wa Qur'ani na Sunna wa hayo maneno au kitendo kinachotokana na huyo anayehukumiwa, kitendo hicho au maneno hayo yanawajibisha kumkufurisha. Hilo ni mosi. Wathanihima, pili, intibaqu hadha alhukmi ala alqa'il almuayyan au alfa'il almuayyan bihaythu tatimmu shurutu at-takfiri fi haqqihi wa tantafi almawani'. Ni kufungwa hukumu hii kwa huyo aliyesema maalumu au huyo mtendaji maalumu, bihaithu tatimu shurutu takfir, kwa namna ambapo yatatimia masharti ya kumkufurisha katika haki yake, watantafi almawani, na vizuizi vitaondoka. Haya ni masharti mawili muhimu, sababu jambo la kukufurisha Muislamu si jambo rahisi.
Si jambo rahisi kumkufurisha mtu mpaka masharti yapatikane na kusiwepo kizuizi, ndio utasema ni kafiri, sio dhana dhana tu. Unaelewa? Sheikh Islam anasema ma thabata islamu biyaqini la yuzalu anhu illa biyaqin. Mtu ambaye Uislamu wake umethubutu kwa uhakika hauondoshi Uislamu huo mpaka kwa uhakika. Ma thabata islamuhu biyaqini la yuzalu anhu illa biyaqin. Qala wa hadhani al-aslani aidan yantabiqani ala ash-shakhsi 'inda al-hukmi alayhi bil-ibtida'. Misingi hii miwili pia inaingia kwa mtu anapohukumiwa uzushi au alfisqi au maasiya, wa huwa dalalatu alkitabi was sunna ala anna alqawla au alfi'la as-sadira min almahkumi alayhi bid'a. Mpaka kuwe na ufahamisho wa Qur'an na Sunna kwamba hiyo kauli aliyoisema au kitendo alichokisema huyu mwenye kuhukumiwa kwamba ni uzushi. Wa kaunu alqa'il almuayyan au alfa'il almuayyan tammat fi haqqihi shurutu at-tabdi' wa intafa'at mawani'uhu, na huyo mwenye kusema muayyan au huyo mtendaji muayyan zimetimia katika haki yake sharti za kumzuka, kumfanya ni mzushi na kuondoka vizuizi na kutokuwepo vizuizi.
نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.